Bibi yako anaishi wapi?
Bibi amefariki.
Katika huo uchawi umewahi kuloga mtu?
Eh?
Umewahi mtu?
Ndiyo.
Unalogaje mtu?
Kama mtaka uende ukamuue, namwekea kitu kichwani namtoa ubongo au namwekea kwenye kifua namtoa maini.
Namtoa mpaka maini yule mtu. Unasoma shule gani?
Ndiyo. Maendeleo.
Aende. Wanafunzi wenzako baba waloge kweli?
Nao waloga, ila kuna mwenzangu yupo tunashirikiana naye anaitwa Sara Lulandao.
Mnaloga naye wale wanafunzi wenzenu ili wasifanye nini?
Kama wengine wanakuwa na akili na wachukua akili.
We unasema mwanao shuleni afaulu, kumbe mtu kule anapiga ndu ndu. Kwa hiyo umechoka kuwa mchawi, unataka kwamba sasa usiwe mchawi tena.
Ndiyo.
Kuna vitu vyovyote vya kichawi nyumbani kwenu na miliki?
Hapana, kuna vingine nilienda kutoa makanisa niliyokuwa nasali.
Kwa hiyo hapo ulipo sasa hivi unaweza ukaroga mtu kwa mfano jana, juzi?
Kwa juzi sijaroga mtu.
Kwa mara ya mwisho umeroga mtu lini?
Ni muda mwezi wa Jumamosi.
Ulifanya uchawi kwa mara ya mwisho. Hebu tumkomboe huyu binti katika jina la Yesu. Funika macho yako kwa moto huu. Mimi naenda kuomba. Huyu sio kama ni mchawi wa uchawi wake atanunua. Amen. Isipokuwa alizaliwa nao. Ina maana yeye mwenyewe hapendi. Amen. Aliachiwa na bibi yake kwa akiwa mchanga. Kwa hiyo mwenyewe hajui kujaje kwake. Kwa hiyo hana kosa hata hili hata moja. Hana hatia hata hii, kwa sababu amerithishwa. Kwa hiyo tunaondoa ile urithi wa yule pepo wa uchawi. Amen. Kwa jina la Yesu. Funika macho yako, weka mkono wako namna hii. Hebu ita moto, sema tunaita moto kwa jina la Yesu. Hebu sema ita moto kwa jina la Yesu.